Mama Kanisa anawakumbusha kwa heshima na taadhima waumini walei waliojisadaka usiku na mchana kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu kwa njia ya mafundisho ya katekesi. Hawa ni watu waliokuwa na imani thabiti na mashuhuda wa utakatifu wa maisha, baadhi yao wakianzisha makanisa na wengine kuitupa mkono dunia kwa njia ya ushuhuda wa kifodini. Hata katika ulimwengu mamboleo kuna makatekista mashuhuri ambao ni viongozi wa jumuiya zao na wanasaidia pia kurithisha na ukuzaji wa imani. Kuna jeshi kubwa la wenye heri, watakatifu na mashuhuda ambao ni makatekista waliojisongesha mbele ya kanisa, na kwa hakika wanahitaji kutambuliwa kwa sababu wao ni utajiri mkubwa na amana ya katekesi pamoja na historia nzima ya tasawufi ya Kikristo. Kuna jeshi kubwa la wenye heri, watakatifu na mashuhuda ambao ni makatekista waliolisongesha mbele kanisa, na kwa hakika wanahitaji kutambuliwa kwa sababu wao ni utajiri mkubwa na amana ya katekesi pamoja na historia nzima ya tasawufi ya Kikristo. Tangu baada ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatican, Mama Kanisa ameendelea kupyaisha shukrani zake kutokana na kuwahusisha watu wengi zaidi katika mchakato wa uinjilishaji, wengi wao wakiwa ni waumini walei. Hawa wamejitahidi kutumia karama na mapaji yao kiasi kwamba wanaweza kuitwa kuwa ni Plantatio Ecclesiae, yaani shamba la kanisa, pamoja na ustawi wa kanisa. Kanisa linawashukuru na kulipongeza jeshi la makatekisa ambalo limekuwa mstari wa mbele kutangaza, kushuhudia na kurithisha imani ya kanisa kwa njia ya kazi zao kubwa. Katika nyakati hizi ambapo wakleri ni wachache sana wa kuhubiri habari njema ya wokovu kwa watu wengi hivi, pamoja na kuendelea na shughuli za kichungaji, wajibu na dhamana ya makatekista ni kubwa zaidi. Askofu Stephano Musomba wa Jimbo Katoliki Bagamoyo amewaasa makatekista kuimarisha ulinzi na usalama wa watoto dhidi ya vitendo vya unyanyasaji ili watoto waishi katika mazingira salama wakiwepo katika maeneo ya kanisa na kwenye jamii. Askofu Musomba amesema hayo wakati wa kongamano la makatekista kanda ya Mashariki ya Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam linaloundwa na majimbo 7, yaani Morogoro, Dar es Salaam, Zanzibar, Bagamoyo, Tanga, Ifakara na Mahenge, na limeadhimishwa katika Jimbo Katoliki Morogoro. Aidha, Askofu Musomba amesema kuwa katika nyakati za sasa baadhi ya wazazi wamepoteza mwelekeo wa malezi na makuzi kwa familia zao, ambapo mara nyingi hawana tena habari na familia, hivyo ni makatekista pekee wenye bahati ya kukutana na watoto kutoka maeneo mbalimbali ya parokia. Hivyo wanapaswa kutambua kuwa wao si walimu wa dini tu, bali wazazi ambao wana wajibu wa kulea na kutunza watoto. Hivyo wanapokuwa katika malezi na kutoa huduma ya elimu ya dini kwa watoto, wawe na upendo na ukarimu kuwasaidia watoto wajisikie amani na salama katika kanisa lao Katoliki, badala ya kuwatesa na kuwa chanzo cha kuwanyanyasa kwa namna mbalimbali. Tunayo nafasi kubwa ya kuwalinda watoto hawa ambao ni nguzo imara ya kanisa ili wajisikie nyumbani ndani ya kanisa lao takatifu Katoliki. Naomba mfahamu hilo katika utume wenu, alisema Askofu Musomba. Hata hivyo, aliwaomba makatekista hao kutafakari kwa kina juu ya wito na utume wao wa kanisa na safari yao ya ukatekista kwa kumweka Yesu mbele ambaye ni mwalimu, ili awaongoze katika safari yao badala ya kujiingiza kwenye malimwengu kiholela, bali wawe wa kwanza kutakatifuza malimwengu. Hata hivyo, alisema kuwa makatekisa hao wanapaswa kufuata misingi ya Yesu ambaye ni katekisa wao mkuu ndani ya kanisa. Hivyo amewaonya kutojiingiza kwenye mikumbo ambayo inapotosha na kufanya utume wao kutoonekana wa thamani ndani ya kanisa. Makatekisa hao ambao ni watangulizi wa Yesu kila wanapokwenda, kama ilivyokuwa kwa Yohane Batizaji, hivyo wanapaswa kuwa makini katika utendaji wao ili watu wamwone Yesu kwa utumishi wao uliotukuka katika maneno na matendo yao. Pia wanao wajibu wa kujiombea wao wenyewe ili waweze kujitakatifuza kiroho. Katika ulimwengu ambao unakabiliwa na ongezeko la madhehebu mbalimbali, makatekisa hao wanapaswa kusimamia ukweli juu ya mafundisho sahihi ya kanisa ili kuimarisha imani za waumini kwa mafundisho sahihi ya kanisa Katoliki bila upotoshaji.
Kongamano hilo limewakutanisha makatekista kutoka kanda ya Dar es Salaam kushirikishana mambo mbalimbali ya kiimani jimboni Morogoro na kufanya hija kwa pamoja kama ndugu katika kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume. Aidha, Askofu Musomba alisema kuwa ilikuwa ni hamu ya maaskofu na makatekista husika kuungana pamoja kama makatekista, si kuungana tu kudai haki kama vyama vingine vya kudai haki, bali ni umoja katika Kristo, katika imani, ushirika, ushiriki na umisionari kama kanisa la kisinodi linavyowadai kutembea kwa pamoja kumwelekea Kristo. Umoja huo unaakisi wito wao, kwa sababu kuwa katekista si ajira bali ni wito. Hivyo umoja huo unaakisi wito huo ndani ya kanisa na kuwakumbusha kutambua kwamba ukatekista haujaanza na wao, isipokuwa ulianza na Kristo mwenyewe ambaye alitembea katika vijiji na vijiji kuwasaidia wenye shida mbalimbali, kuwahurumia, kuwatembelea majumbani mwao na kuwalisha neno la uzima na chakula cha kimwili ili washibe kimwili na kiroho. Jambo pekee ambalo wanapaswa kufahamu makatekista hao ni kutambua kwamba licha ya changamoto wanazopitia kwenye utume wao, Mungu anadhihirisha kwamba ana mpango nao kwa sababu anawatumia kama vyombo vya kupeleka Injili kwa watu. Amewaomba makatekista hao wasijidharau kulingana na kazi zao au hija yao ya maisha ya toba, bali wawe na mwelekeo mzuri wa kufanya yanayompendeza Mungu kadiri ya mapenzi yake. Kongamano hilo la kwanza kufanyika kikanda limeanza Juni 23 hadi 25 mwaka huu, likiongozwa na kauli mbiu isemayo wote wapatanishwe katika Kristo, ikiwa ni maandalizi ya kufanya kongamano la kitaifa hapo mwakani mwaka 2026. Mimi ni Sara Pelaji.
Don Bosco Technical Training College ni chuo cha Kikatoliki kinachomilikiwa na shirika la Wasalesiani wa Don Bosco. Kinatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma, stashahada kwa muhula utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu 2025 kwa kozi zifuatazo: Mechatronics Engineering, Civil Engineering, Hospitality Operations and Management, Vocational and Technical Teacher Education. Sifa za muombaji: muombaji amemaliza kidato cha 4 kwa ufaulu usiopungua alama D ambayo siyo ya dini, na kwa wale waliomaliza kidato cha 6 awe na ufaulu angalau principal pass moja na subsidiary moja kwa kozi ya Hospitality Operations and Management. Kwa kozi ya Vocational and Technical Teacher Education awe na diploma ya fani yoyote kwa ngazi ya NTA level 6. Kwa kozi za Mechatronics na Civil Engineering, muombaji awe na ufaulu katika kidato cha 4 usiopungua D4, mbili kati ya hizo iwe ni kwa masomo ya sayansi, yani fizikia, kemia, hesabu, biolojia na Kiingereza, au awe na NVA level 3 pamoja na D2 kwa masomo ya kidato cha 4. Pia chuo kinatoa fani mbalimbali kwa ngazi ya cheti, yani certificate, NVA level 1 hadi NVA level 3 kama vile ufundi umeme, ufundi bomba, ufundi magari, ICT, uchongaji vipuri, ushonaji, uungaji vyuma, ufundi uwashi na ujenzi, useremala, umeme jua, mapishi, uokaji na udereva. Sifa za kujiunga kwa kozi hizi: mwombaji awe amemaliza darasa la 7 na kidato cha 4. Chuo kipo Miyuji karibu na chuo cha Mipango Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0759005337 au 0755651360 na 0621624661 au tembelea website yetu ya www.donboscottcdom.ac.tz. Wote mnakaribishwa.
Wote mnakaribishwa.